Sisindu sibakho mungo muno nga kamabati mungo muno namwe kamatafari huyo mama angekuwa.
Ameuawa asubuhi kitu saa 1. Sasa tuliamka tu tukafungua mlango, kuanza kutayarisha wadogo kwenda shule. Tukashtukia mtu ameingia kwa nyumba na kubisha. Venye tulienda kuangalia, tukapata ni mwanaume fulani anaitwa Timo. Huyu Timo walikuwa wanajuana na mama, lakini kafika mahali wakakosana, wakapart ways. Sasa leo ndiye amekuja kwa nyumba asubuhi, hatuishi na yeye kwa muda. Ndiye amekuja asubuhi na akaanza kuleta kisirani, na venye tulikuwa tunatetea mama, akadunga sistangu kisu ya tumbo. Alafu venye mama alitoka kuangalia sistangu penye ameenda, na huyo naye akamfuata mbio, akamdunga dunga mpaka akakufa on the spot. Sasa sisi tunaomba serikali itusaidie. Venye tumebaki hivi hatuna wazazi, ni sisi tu wenyewe. Na mimi ndio first born. Ndugu yangu ndio ako form 4 saa hizi, anafanya mtihani hii mwaka. Tunataka usalama, tunataka haki kwa hiyo kitu yenye ilitendeka, wasituache hivyo. Alafu pia usalama wetu tunahofia hapa mahali.
Mimi wakati nilisikia kelele na mayoi kutoka huku, nilitoka kwangu hapa nikakuja nikakuta huyu mama na watu wengine. Mama amelalia hapo chini, alikuwa pato kufa, lakini aliamuka tu siku safari moja na akaanguka chini akafariki. Mimi nilichukua hiyo nafasi nikapikia assistant chief wangu, alifika hapa tukajaribu kuangalia kitu gani inaendelea, lakini wakati nilihoji msichana huyo, mjamaa alikuwa amejificha kwa ndizi hapo. Wakati mama alitoka kwa bafu na mswaki akatoka nje anapiga, tayari huyo mjamaa aliingia kwa nyumba na akadunga msichana wake wa pili kwanza. Sasa wakati alimdunga na msichana wa pili akasema, msichana wake wa kwanza akasema, huyu mama, msichana wetu amedungwa nini kisu. Sasa wakati mama alitoka nje kuangalia nani amemdunga kisu hapa nje, sasa naye kumbe alikuwa amesimama kando. Sasa mama hakurudi kwa boma, yeye mama alipitia hapa kujaribu kujiokoa, na walifuatana tu kupitia kwa hiyo tu katikati ya hii duka kufika hapo mbele, ndiye aliteresa kwa sababu ya uteresi wa nini. Sasa wakati alianguka chini, huyu mjamaa alimwangukia na kumlalia, alimuweka chini ya miguu akaanza kumtungatunga kisu. Hiyo tu ndio nilipata ripoti na nikasema wacha serikali ichukue jukumu au hii family ambayo imewachwa, tafadhali wapate haki yao, kwa sababu ni uchungu. Huyu mama tumeishi naye hapa muda mrefu, hakuna wakati huyu mama alikuwa mkombanishi hapa. Huyu mama tumekaa naye na hii familia yake, hata ninasunika kwanza au tuna mtoto mdogo sana hapa ambayo ni msichana ambayo tegemeo ni huyu mama. Wacha tu serikali ichukue mkondo wake, na kwa sababu sisi hatuna njia ingine, tuseme familia tuongojee tu matokeo ya serikali, ikitupatia mazuri tutakubali. Uhusiano wao watu, hakuna siku moja nimepokea ripoti ati hao walikuwa wanakombana. Unajua huyu mjamaa nilienda pale kwa nyumba yake, anakaa hapo mbele kwa mwalimu Ritai hapa mbele, nikaangalia kufuli iko kwa mlango, lakini nikauliza landlord tu, huyu mama amewahi kuonekana hapa? Ati saa hii ni wiki 2 huyu mama haonekani huko. So mambo ingine hapo siwezi kujua kama walikuwa na ugomvi mbeleni au hapo nyuma.
Kuamkia asubuhi siku hii huwa nafunga simu usiku, lakini kuamkia asubuhi kufungua nikaona message zake zimeingia nyingi. Wakati nilikuwa bado naendelea kuangalia hiyo message, mtoto wake msichana anaitwa Feia akanipikia, akaniambia, "Pastor, mama yangu ameuawa na Dhimos, alikutumia tu visu vile nasema hivi mama amekufa," na anakata simu. Sasa katika hiyo kiwango Nikajaribu kupikia washirika wake simu kuwajulisha ya kwamba tumepata msiba kwa kanisa, na nilikuwa nimejiandaa napeleka watoto shuleni. Nikakimbiza watoto shuleni, nikachukua rudi ya kutoka Chwele kuja Chebukaka mahali huyu mtoto yangu wa kanisa anaishi. Na kuelewa huyu mtoto wangu vyema, walijuana na huyu mume wake kitambo sana, na wakafikiria mahali wakawaachana. Walikuwa wanakaa pamoja kama mume na mke. Walioachana, nikajaribu kumadvise, nikasema kwamba watu ambao wanatoka mlimani si wazuri, ingekuwa vyema ungewachana nao. Na kweli mtoto wangu alinisikia. Sasa kuamkia asubuhi ya leo, sijui mawindo ambayo alikuwa anawinda huyu mtoto yangu wa kiroho kanisani, na ni hivyo imefanyika jinsi imefanyika. Tunaomba serikali, kwa maana yeye ni mzima, serikali iingilie ndani itusaidie, kwa maana amewacha watoto na mtoto mmoja huyu mkubwa Fei, inapaswa ya kwamba anashughulikiwa kwenda ng'ambo. Ingekuwa vyema serikali tusaidie, tujue vile tunaweza kusaidia hao wadogo ambao wamesalia. Asanteni.
Naitwa Peris wa Mkota Weyao. Asubuhi nilikuwa naenda sokoni kuuza maziwa. Nikasikia kama watoto wanapika nduru huku nyuma. Nikasema, ni nani anapika watoto asubuhi na watoto wanatakana waende wafanye mtihani? Kitoko tu kulikuwa na mama mwingine Irene. Akasema, mama, na si watoto wanalia, kuna mtu mzima pia analia. Na tukakuja. Sasa pia tulikuwa tunakuja tu hivi na huyu mwenzetu anatokesea mbio. Akakatia hapa katikati. Pia alikata katikati na mtu amemfuata nyuma. Sasa mama huyu akakimbia na akateresa na akaanguka. Na vile alianguka, na huyo mjamaa alikuwa na kisu kwa mkono. Sasa akaanza kumtunga tunga kumtunga tunga, na nikasema papa, wacha yeye, usimuue, usimuue. Nikapika nduru, nikapika nduru na nguvu, watu wakakimbia. Sasa vile watu walikuja wengi, jirani anaitwa Evans naye akarukia kwa fence akakuja. Sasa vile alikuwa anainua hivi kisu tena amtunge, na huyu Evans akamshika mkono nyuma hivi. Alafu wengine ndio wakakuja wakafanya nini? Wakamshika. Sasa vile walimshika ndio wakamnyang'anya hiyo kisu, na maneno ikawa hivyo, na mama huyu akakufa tu hivyo. Na hata alikuwa anatoka kwa bafu, ana chochote, ana kamisi, hata vile alianguka chini na nguo ikamfunika kwa uso. Mimi huku ikapaki uchi. Mimi ndio nilienda nikamtengeneza hivi na nikaambia watoto leta leso tumfunike. Ikawa tu hivyo. Na vile niliambia mtoto yake msichana, enda ukalete leso. Na msichana akanionyesha, mama, ona hata mimi nimetungwa kisu hapa. Sasa huyu mtoto akafanya nini? Alikuja kweli akachukua leso akakuja naye kama ameinama tu hivi, sababu pia naye anasikia uchungu. Na nikaambia majirani, jamani, hata huyu msichana ametungwa kisu. Na Wasamaria wakamchukua huyo msichana wakampeleka hospitali. Huyo mwanaume huwa ninamuona tu, lakini kweli sijawahi kaa na yeye, sijamjua vizuri, lakini huwa namuona. Sasa wananchi vile waliona hivyo, kweli huyu mama amelala, amekufa. Na sasa nao wakaanza kumweka, yani kumchapa chapa tu. Naye akasema hapana, msiniue. Na wakasema ni nini inafanya unaua huyu mwanamke? Ile kitu alitamka kwa mdomo yake. Alisema aliuza pikipiki yangu na amekula pesa yangu.
Huyu mtu ni kama alikuwa usiku akimwinda usiku, lakini kwa sababu hakufaulu, milango ilikuwa imefungwa, ikabidi tu angoje mpaka asubuhi ili watoto wanapoenda shule ndio akamshikia pale, maana aliingia ndani ya nyumba akatunga msichana mmoja kisu ambao walikuwa wanajaribu kuprotect mama yao, na vile alichomoka mbio, mama yake pia akachomoka mbio anafuata mtoto, naye akamfuata akamteka akaanza kumtunga visu. Ni kisanga cha kuhuzunisha, maana watoto ni mayatima, wamekuwa wameishi na mama yao tu kama papa ndio mama, tegemeo lao, na mtu tu, hata kama kuna urafiki ama nini, lakini huwezi kuja kwa instant mpaka unafanya vitu kama hizo. Kwa hivyo mimi kama ndugu yake naomba tu serikali ichukue mkondo wake kwa kile kisanga ambacho kimetokea, maana ni kisanga cha huzuni.
Hata watoto sasa hatujui mpango yao itakuwaje.